Ebana, kocha wa mabingwa wa soka Tanzania bara ligi ya NBC Yanga Africans Miguel Gamondi amewataka mashabiki wa klabu hiyo kutarajia mabadiliko zaidi ya uchezaji kwa timu yake tofauti na walivyoshuhudia kwenye mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs katika tamasha la kilele cha siku ya Mwananchi Jumamosi Julai 22. Gamondi amesema anahitaji marekebisho madogo tu kwenye timu yake na anaamini timu hiyo itaendeleza makali kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Anasema hapa kwamba mashabiki wa Yanga Sports Club wataendelea kufurahi. Naamini kikosi hiki kitafanya vizuri kwenye mashindano yote. Yapo marekebisho madogo madogo nitayafanya mazoezini na timu itakapoonekana kwa mara nyingine mashabiki wataona mabadiliko. Nina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, amesema Gamondi. Amesema siku zilizobaki kabla ya msimu wa ligi kuu kuanza hapo Agosti 15 mwaka huu atazitumia vizuri kuweka kile anachokitaka ndani ya timu hiyo na kuwataka mashabiki kujiandaa kupata furaha. Alipoulizwa ni mapungufu gani anayaona ndani ya timu hiyo, Gamondi hakutaka kuweka wazi, lakini alisisitiza kuwa lazima wachezaji wake watengeneze nafasi nyingi za kufunga na wazitumie ipasavyo. Anasema hapa kwamba siwezi kusema, lakini kama kocha nina ramani yangu kichwani ya namna timu ninavyotaka icheze. Ni lazima tutumie vizuri kila nafasi tunayoitengeneza kwa sababu bado timu haijakaa vizuri kwa namna ninayohitaji. Aidha amesema ameguswa na uwezo wa wachezaji wake na aina ya namna anavyocheza, huku akiwa na uhakika kwamba watampa matokeo mazuri kwenye mashindano watakayoshiriki. Kikosi cha Yanga kinaendelea na maandalizi yake kwenye kambi walioiweka Avic Town Kigamboni kujiandaa na michezo ya Ngao ya Jamii na Ligi Kuu kwa ujumla wake. Kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, Yanga Africans itafungua pazia dhidi ya Azam FC Agosti 9, huku Simba wakicheza na Singida Fountain Gate Agosti 13 mwaka huu.